Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi mnaofuatilia channel yetu ya YouTube ya Imamu Amuri Mirisha, leo katika siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunapenda mashallah tuweze kuwafikishia ama kuwapa faida ya dua inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati wa mfunguo mwadhini. Maana yake kama utakuwa umeshinda na saumu kabla ya kufungua, dua hii unaweza ukaitamka insha Allah. Na leo mtanisamehe kwa sababu si perfume vizuri kwa sababu ya mafua. Dua hii ni dua nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuweze kuitamka wakati wa mfunguo mwadhini, na hakuna Muislamu yoyote, kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayosoma dua hii ama akatamka dua hii hali ya kuwa amefunga na saumu, kwa uwezo wa Mungu atasamehewa dhambi zake. Ni dua gani? Naomba usikilize kwa umakini, na ikiwezekana chukua karatasi uweze kuiandika ili uweze kuhifadhi katika kichwa chako. Sema hivi: ya adhimu, ya adhimu, anta ilahi, la ilaha illa anta, ighfir dhanban adhimu, fa innahu la yaghfiru dhanban adhim illa al-azim. Sawa ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ya adhimu, ya adhimu, anta ilahi. Naomba urudie navyosema: ya adhimu, ya adhimu, anta ilahi, la ilaha illa anta, ighfir dhanban adhimu, fa innahu la yaghfiru dhanban adhim illa al-azim. Basi iandike na uitamke kabla Bilali haja ametoa adhana pale, omba dua, inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Hii dua ni nyepesi kuitamka kwenye ulimi au kwenye ndimi zetu, lakini ni nzito kwenye meza. Iko laini kuitamka, ila ni nzito kwenye meza. Inshallah kwa wale ambao watasikia maneno haya na wakazingatia na wakaweza kuyatamka, tunawatakia Ramadhani njema, na inshallah wale ambao tulikuwa tujabadilika, Ramadhani hii iwe ndo sababu ya kuweza kubadilika katika hali zote ambazo zilikuwa ni mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.